Haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Naanza upya, naanza upya. Njoo mnaosema space, space, mnaosema space, naanza upya. Njoo huku mdogo wangu uonyeshe. Hela yangu nimeenda nyingi. Muona ule mnara? We mapua, space, beach plot. Niangalie. Muona ule mnara? Ule mnazi ule. Alafu mbele huko beach plot. Yaani yote ya kwangu navunja tu sasa hivi. Na kiamua kuvunja navunja. Beach spot, beach plot. Umeona? Chote hiko kipo ndani ya nyumba yangu hicho. Onyesha hicho. Hicho hapo. Hilo boma hilo lote lipo ndani ya eneo langu. Wale mko mnasema space. Sasa hapa nataka kujenga kivivi. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza DC, DC umewezaje? Jamani, kama mwanzo naambieni eneo hili hapa tayari. Naanza upya. Naanza upya mpaka Disemba nimemaliza hapa space, lakini nitajenga nyumba gani? We kama una kampuni, unamiliki kampuni, unaijua kampuni bora ambayo naweza nikaipa mzigo ikajenga. Sijengi kimaskini kama mapua. Kila siku anahangaika na fundi. Lete cement mfuko mmoja. Lete nondo. Sijengi hivyo. We kama unaijua kampuni, kama una kampuni unajua ya kujenga, kama kampuni unajua inauza, inasambaza vifaa vya ujenzi, naanza hapa baada ya Idi hapa. Yaani naanza kesho kutwa na nitaonyesha process zote. We msuka nywele. Msuka nywele. Space, space. Njoo upime hii beach plot. Space, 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 space. Njoo upime hii. We mapua. Angalia, angalia hizi. Square mita ngapi hizi? Beach plot. Mwembe upo kwangu mpaka kule mwisho. Sasa hapa nitawapa hatua. Wewe kama unajua kuna kampuni ya kujenga, niambie itagi hapo chini, kampuni ya kujenga nianze. Naanza upya. Upya. Expensive life, call me DC Mwijaku. Hela inatafutwa. Wewe endelea kunicheka afu mimi nazidi kuweka uwekezaji. Tutakumbuka, tutakumbana uzeeni. Sasa hapa najenga nyumba ya wanasema ya kustaafu. Nyumba ya kustaafu naijenga hapa. Call me DC Mwijaku, expensive life. Hala!